Majira ya saa 8 usiku na madakika kadhaa, vyombo vyetu vya usalama vikiongozwa na TAKUKURU hapa wilaya ya Nzega walikamata ambao watu wanahisiwa nafikiri ni wagombea au ni mgombea. Walikamata gari ikiwa na shilingi milioni 16,530,000. Lakini usiku huo vyombo vyetu viligundua kwamba hiyo gari imepakiwa sehemu mtaa mmoja hapa mjini, mtaa unaitwa mtaa wa Msoma. Wananchi au wajumbe ambao wanaohisiwa ni wajumbe wa mkutano unaohusika kesho kwenye kura za maoni, wanaenda mmoja mmoja kule ndani, wanapewa hela, wanaondoka. Kwa vyombo vilivyogundua vikavamia eneo lile, hao watu wakakimbia, lakini baadhi walikamatwa. Walipokimbia wakafanya upekuzi na hao waliokamatwa wakafanyika upekuzi, wakakuta hela shilingi milioni 16,530,000. Watano hivi sita walikamatwa ambao wameenda kuhojiwa TAKUKURU hapo na wao bado wameshikiliwa. Sasa huyu ambaye ametajwa aliyekuwa nao kiongozi wao ndio vyombo vya usalama vinamtafuta, naamini vitamkamata ama ajisalimishe mwenyewe kwa sababu anajua, na tumewaambia hao watu wake ambao wamekamatwa wamwambie aende ajisalimishe polisi, ambao serikali imekataa na rais amesema wazi kwamba hataki kusikia vitendo hivyo, lakini na chama kinakemea kila siku. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wa mkoa wa Tabora na wagombea wote wajihadhari na jambo hili.